Mheshimiwa Mwakilishi wa jimbo la Konde, katika ilani ya uchaguzi uliahidi kwamba utaleta gari kwa jimbo la Konde.
Sikumbuki hata siku moja kwenye mkutano wangu wa hadhara kuahidi kwamba nitaweka gari ya jimbo.
Kwa jina naitwa Mbaruku Amur Habib, ni mwenyekiti wa CCM wadi ya Konde. Mnasaba na kikao hichi basi ni mjumbe wa halmashauri kuu ya wilaya ya CCM wilaya ya Micheweni. Naomba niende moja kwa moja niulize maswala machache, lakini pia niweze kutoa ushauri. Mheshimiwa Mwakilishi, kwanza naomba niulize ripoti ulioiwasilisha ni ya miezi 6, ni ya mwaka 2022 au ni ya toka uanze wewe madarakani? Kwa sababu mimi binafsi, kwa sababu ni mkazi wa jimbo la Konde, na ushahidi kwamba miongoni mwa taarifa ulizowasilisha zilitekelezwa kwenye mwaka 2021 na ripoti ya leo haianzi na 2021. Naomba tupatie jibu hilo. Lakini kitoto B, nilipokuwa nakusanya data za fedha ambazo zimetumika katika kutekeleza ilani hii ya CCM kwenye jimbo la Konde kupitia mfuko wako, nimepata zaidi ya milioni 200. Je, wewe katika mfuko wako unaingiziwa kiasi gani? Na je, ni fedha zipi zilitumika kutoka kwenye mfuko, na ni miradi gani iliyotumika kupitia kwenye mfuko, na ni fedha zipi na ni miradi gani ambayo imetumika kupitia wafadhili na ni wafadhili gani? Swala la tatu, Mheshimiwa Mwakilishi, jimbo la Konde kwa sasa lina tatizo la maji la muda mrefu tokea kuharibika kwa mashine yake ya kisima cha Konde. Je, wewe kama kiongozi una juhudi gani ulizotumia, ulizochukua za kuweka mbinu mbadala wananchi wale waweze kupata maji, hata kama ikiwa ni kutafuta gari au mengineyo? Naomba jibu. Mwisho kabisa, samahani, nilikuwa nimesahau swala moja dogo tu ambalo nimelisahau kwa upande wa mwakilishi. Mheshimiwa Mwakilishi wa jimbo la Konde, katika ilani ya uchaguzi uliahidi kwamba utaleta gari kwa jimbo la Konde. Utaleta gari kwa jimbo la Konde. Sasa je, ni lini gari hiyo italetwa? Na kama imeletwa, lini utaikabidhi kwenye uongozi wa jimbo ili jimbo waweze kuratibu shughuli zao kupitia gari hiyo? Asante.
Na mimi kwa pekee kabisa katika mjadala wetu huu kuna masuala ambayo yalinigusa na niwapongeza na kuwashukuru wajumbe kwa umakini wao katika kusikiliza, na ndio maana wakawa mahiri kuibua haya masuala. Mheshimiwa Mwenyekiti, niliulizwa masuala matatu ambalo moja sijui kwamba ni ndivyo nilivyolifahamu, lakini ikiwa sivyo nilivyolifahamu nitamuomba ndugu mjumbe alirejee ili apate ufafanuzi mzuri. Suala la mwanzo niliulizwa, je, pesa za mfuko wa jimbo ni kiasi gani ninazoingiziwa? Kwa sababu walisikia pesa nyingi sana. Ni ukweli walisikia hivyo, lakini niombe radhi sana kikao chako, na kama kuna ripoti labda zilichukuliwa na waandishi, ni kuteleza ulimi kibinadamu. Zile pesa zilikuwa ni milioni 9 na laki 5 badala ya milioni 93. Mfuko wa jimbo ulitumia shilingi milioni 93 katika uchimbaji wa kisima hospitali ya kijiji cha Kipangani, lakini pia ilisaidia usambazaji wa maji katika vijiji jirani viliopo katika skuli. Hilo suala moja. Lakini suala jingine ambalo niliulizwa kuhusu ripoti. Je, ripoti hii niliyoisoma ilikuwa ni ya miezi 6? Ilikuwa ni ya mwaka? Lakini kama ni ya miezi 6, mbona kulikuwa kuna vitu vilishafanyika tokea mwanzo, lakini na leo vilitajwa kama ni vya miezi 6? Niseme wenzangu wengi walitoa ushauri kuhusu fomati nzuri ya kuandika hii ripoti, kwa sababu ni mara ya mwanzo mie kusimama hapa, nilikuwa nina fomati yangu, lakini pengine na mwenzangu alikuwa na fomati yake. Lakini nishukuru mkurugenzi wa halmashauri.
Sijafanya kitu kwa muda wa mwezi mmoja. Lakini suala jingine ambalo niliulizwa ni suala la maji. Hili ndio sijalifahamu vizuri, lakini nilifahamu hivi: kuna kero za maji. Je, umezitatua vipi ukiwa kama mwakilishi wa jimbo la Konde? Hivyo ndivyo nilivyofahamu. Lakini basi kwa jitihada hizi mie za kuondoa kero ya maji, nishachimba visima jimboni vyenye zaidi ya shilingi milioni 60, ambavyo visima hivyo sasa matenki na minara ukienda kwenye majimbo utayakuta. Mheshimiwa Mwenyekiti, kuna na suala la mwisho niliulizwa, suala la gari. Naomba niueleze ukumbi huu na hadhira hii chini yako Mheshimiwa Mwenyekiti kwamba sikumbuki hata siku moja kwenye mkutano wangu wa hadhara kuahidi kwamba nitaweka gari ya jimbo. Hilo sikumbuki. Lakini kama ndugu mjumbe ana kumbukumbu ya ahadi hiyo, basi naomba anikumbushe mkutano huo ulikuwa wapi, pengine labda au lini nilisema hivyo. Lakini sambamba na hilo, si vibaya mimi kununua gari kwenye jimbo langu, lakini sijaweka ahadi. Naomba nikwambie Mheshimiwa Mwenyekiti, jimboni kwangu gari ipo. Toka niliyopata tu jimbo gari hiyo ipo, ambapo gari hiyo 75% pesa ya mafuta natoa mwenyewe. Zaidi ya gari hiyo, malengo yangu makubwa yalikuwa ni swala zima la mama na afya kuhusiana na swala la uzazi. Jiografia yangu ni mbaya, kwa hiyo hilo ndio lilokuwa target yangu zaidi, lakini kwa sababu ni gari ipo ya jamii, basi watu waitumia kwa shughuli nyingine za kijamii. Lakini gari hiyo hutumika pia hata shughuli za chama na serikali yatumika. Ama kwa upande mwingine labda serikali waweza hata wakatia mafuta yao kwa sababu wao ndio wanazo, lakini jamii yangu kubwa basi ya mafuta hutumia mie. Na mwanzoni mwa mwaka nilikuwa nikitumia shilingi 900,000 kila mwezi na nilikuwa ninaweka sheli. Lakini sasa kama kuna kikao chochote